Kama ulikuwa haufahamu, mimi leo nitakufahamisha. Watu wengi wamekuwa na imani tofauti kuhusiana na fimbo ya baba wa taifa la Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baadhi wamekuwa wakiamini fimbo hiyo ilikuwa na nguvu ambazo zinamsaidia Mwalimu Nyerere kuongoza nchi, na wengine wakaenda mbali wakiamini kuwa fimbo hiyo ilikuwa ni ya kichawi ambayo ilikuwa inamsaidia Mwalimu Nyerere kupambana na adui zake, kwani kila sehemu aliyokuwa akienda Mwalimu hakuwahi kuiacha fimbo hiyo. Pia kuna hadithi ambayo inasema kuwa hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuinyenyua fimbo hiyo zaidi ya Mwalimu Nyerere mwenyewe. Sasa acha nikufahamishe. Fimbo ya Nyerere ilikuwa ni kifaa maalum ambacho kilikuwa kikitumiwa na Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, na alikitumia kama ishara ya uongozi wake. Hakuna uchawi au maajabu ya kisayansi, lakini ilikuwa ni nembo ya umoja na uongozi wa nchi. Fimbo hiyo ilikuwa ishara ya kujitolea kwa Mwalimu kwa maendeleo na umoja wa Tanzania. Kwa wengi ilikuwa inaashiria unyenyekevu na uadilifu wa kiongozi huyu. Fimbo ya Nyerere ilikuwa ni alama ya kipekee ya uongozi wake. Hivyo hakuna uchawi wala maajabu yoyote juu ya fimbo ya Mwalimu Nyerere. Kama ulikuwa haufahamu, mimi leo nimekufahamisha. Ulikuwa nami Isaac Samuel. Tukutane tena wakati mwingine.
Vision TV, watch and learn.